Nafasi kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi Azam ana 47, Simba na 45, Yanga ana 52. Azam ana mechi 21, Yanga na mechi 20, Simba na 19.
20.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yoyote atakayechanga karata yake vizuri anaweza kuwa bingwa. Kwa hiyo bado nafasi iko wazi na ubingwa ni marathon. Kwa hiyo mwisho wa siku ninaamini kwamba Yanga anaweza kuwa bingwa, Simba anaweza kuwa bingwa, hali kadhalika Azam. Kwa sababu kila mtu bado ana nafasi na huwezi kujua mbele ya safari nini kitatokea.
Sababu ya Guede baada ya kutoka Pacome Zouzoua, kulikuwa na ulazima kuingia mtu kama Guede kwenye mchezo huu wa leo?
Lengo la Gamondi mimi ambapo labda nimeona ilikuwa pale kuna ulazima wa Mzize aende pembeni, Guede asimame katikati. Ili kwa sababu Mzize ni mzuri wa flanks za kulia na kushoto kwenda kuweza kusababisha mashambulizi akiwa anashirikiana na Guede, kwa sababu mimi namwamini Mzize ni mbunifu, anaweza kufanya chochote ndani ya dakika yoyote, na kama tulivyoona kwenye ile walivyokuwa wamecheza nini haraka haraka walivyokuwa wamepasiana pale na Aziz Ki, limeweza kutokea goli.
Wane pasi za haraka haraka.
Kwa hiyo ndio lengo la kocha, alikuwa analazimisha, japo ile ilikuwa sabu sio ya mipango, sio ya kiufundi, ilimlazimu kumuingiza Guede ambapo alikuwa anamhamisha Aziz Ki achezee pembeni. No, Mzize achezee pembeni, Guede akiwa katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku ninaamini ilikuwa kwamba kocha alikuwa hana plan B zaidi ya kufanya vile, kwamba ilikuwa sio sabu yake ya kiufundi zaidi, kwamba ilikuwa inamlazimu afanye vile ili timu iweze kupambana na kuweza kupata matokeo.
Haya, ukiangalia sasa mchezo huu wa leo, pengine Yanga wanatakiwa kuboresha maeneo gani, wanaelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Naam. Mimi naamini Yanga bado ana kikosi kizuri. Ana kikosi kizuri, wachezaji ni wazuri, wamepambana. Light ingelikuwa Azam hawajatengeneza spirit kubwa game kama hii, kwa sababu Azam huwa hachezagi hivi kwenye mechi labda zenye mwendelezo. Anacheza hizi, anakuwa morali wao ni wa kupania mechi kubwa kama hizi. Lakini consistency yao ingekuwa kila mechi wanacheza kama hivi, basi ingekuwa Azam wana kikosi kizuri sana. Lakini huwa wanacheza mechi za kuangalia, leo wanacheza na Simba, kesho wanacheza na Yanga, huwa ndo wanakuwa wanacheza kwa morali kubwa. Lakini mimi naamini kabisa Azam wana wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kupata matokeo kwenye mechi yoyote light kama wachezaji watakuwa na mwendelezo. Mimi Yanga naamini kabisa kwamba endapo wachezaji hawa wawili ambao wamepata majeraha, namzungumzia Aucho, namzungumzia Pacome, kama wakirudi kwenye viwango vyao, wakiwahi kupona kwa haraka, mechi ya tarehe 20 na no, mechi ya tarehe 30 itakuwa ni mechi nzuri sana baina ya Yanga.
Mbili kichwani, ndio maana haba alikuwa anacheza kawaida.
Lazima mtu ukubali matokeo kwamba hii leo approach ya Dabo ilikuwa ni nzuri zaidi ya Gamondi. Lazima watu wakubali matokeo kama haya kwamba Yanga ni timu ambayo kwamba ni timu kubwa na kila mtu alikuwa anafahamu kwamba performance, hasa mtu kama mimi nakiri kwamba Yanga ina performance nzuri sana katika mwendelezo wake, lakini mwisho wa siku lazima umsifu kocha ambaye amekuja na plani ambayo inakwenda kumpita yule ambaye tunasema kwamba ni mzuri zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali Dabo ni kwa mechi ya leo alikuwa amedeserve kupata point 3 na magoli mawili. Yep.
Ukiangalia sasa mbio za ubingwa pengine Simba, Azam, Yanga. Bado Yanga ana nafasi.
Kupoteza mechi ya leo sio kwamba labda ameweza kushindwa au labda Simba anaweza akashindwa ubingwa. Hapana, nafasi iko wazi kwa Azam, Yanga.